Bwana, yes, what's up my peoples? Wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. It's another day ambayo ngoja kupiga story na Meya, my brother Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Tupiga naye ma exclusive, tupiga naye ma story kadhaa kadhaa. Hapo atatudondoshia fakti zake kama kawaida yake, au sio? Bana Meya, vipi?
Gudi gudi mzee baba.
Kwaje?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah, kidogo kidogo mambo yanaenda.
Leo unakwenda kama Alshababi juu
Tunatakiwa tubadilike, si unajua sio kila siku watu wanaona kiduku tu.
kabisa,
Ama watu wanamuona Mr. Pimbi kavaa kofia tu. Hapana, siku nyingine tunabadilika kidogo.
kama Almaulama.
Almaulama ndo wenyewe hao. Tunapiga ayatil msukosuko suratil balaa. Zimekaa hapa.
Sahihi. Bana, wiki mbili tu sasa hivi na kuona umebadilika Meya, mwili huo, hela, waifu au kuna jengine?
Ndugu yangu majungu umeanza lini?
Mimi sinakwambia ukweli
Mimi nataka kujua tu majungu yako umeanza lini?
Meya, kwamba unakataa hujanenepa,
Yaani mimi ninenepe kwa wiki mbili jamani, inakuwa ni binadamu ni puto?
kwamba akiwa mazuri, mbona siku tatu tu.
Hamna bwana, kawaida tu, labda kwa sababu hatujaonana siku nyingi. Na hisi hizo ndo zimekuwa sababu. Alafu wewe umebadilisha hali ya hewa. Wewe ulikuwa zenji.
Sawa,
Sasa unavyorudi lazima ukute vitu viko tofauti.
mambo yamebadilika badilika.
Mambo yamebadilika badilika.
Sahihi.
Pamoja na kubadilika ndo unaona kama Mr. Pimbi kanenepa, kumbe niko pale pale.
Sawa, wewe unakataa lakini fresh. Bana, sasa Meya, mji kidogo tunataka tuweke sawa, maana kuna habari mbili tatu hivi ambazo zinatokea mitandaoni, nikasema ngoja nije kwa Mr. Pimbi anipe fakti zake. Bana Makonde anasema sasa hivi mambo ya kushindana kimziki sijui ni hataki, anataka mwende mkashindane uwanja wa Taifa kwenye reality show zile, yani stage pale, afu mnayapiga show yani live band, nataka ndo ashindane hivyo, aje msanii yote ambaye watu wanataka ashindane naye.
Mimi kwanza nimefurahi kwa kauli yake yule aliyozungumza ya kutaka kutafuta bato na msanii yoyote, lakini hapa hasemi msanii yoyote, hapa anamlenga Rayvanny, anamlenga na mwanamuziki Harmonize na Diamond Platnumz. Lakini moja ya vitu ambavyo vimenisababisha nione kauli yake ni ya kidhaifu, yani kauli yake bado haina ule ushujaa. Huwezi kuweka limitations kwamba wewe unataka kuweka bato Mkapa Stadium pale na msanii mwenye nyimbo kuanzia 100. Rayvanny zimefika nyimbo 100, Diamond nyimbo zimefika 100. Sasa kama unaamua kuweka bato, hilo bato kwa nini unaliwekea mipaka kwamba sitaki zile collab alizofanya na msanii fulani au yeye alizoshirikishwa? Yaani kwa nini kama unajiamini unaweka hayo masharti? Kwa maana kwamba ameshaona uimara wa Diamond Platnumz uko wapi. Yaani Harmonize ameshaona uimara wa Diamond uko sehemu fulani, uimara wa Rayvanny uko sehemu fulani, ndio maana anaweka vizingiti. Mtu ambaye anajiamini huwezi kuhitaji pambano alafu ukaanza kuweka hizo nani mipaka, limitations. Waache waje watu na nyimbo zao za kolabo, waache waje. Sana sana ningemuelewa kama angezuia nyimbo ambazo unakuta Diamond kashirikishwa ama Rayvanny kashirikishwa. Lakini wimbo wa Rayvanny amemshirikisha Maluma unauzuia, au wimbo wa Diamond Platnumz amemshirikisha Morgan Heritage unauzuia. Kwa hiyo ule wimbo ni wa nani? Wa Morgan Heritage au wa nani? Kwa nini uweke vizingiti? Kama umeamua kushindana, unataka bato kweli kweli, na wewe unajiamini Konde Boy jeshi, weka bato, usiweke mipaka. Kwa kitendo cha yeye kuweka mipaka kwamba wasije na kolabo walizoshirikisha au walizoshirikishwa ni kitendo cha kuto kujiamini. Kwa hiyo mimi nakosoa mashindano haya, na hakuna mwanamuziki yote mwenye akili timamu atakayekubali bato hilo. Kwani mimi nikikushirikisha nyimbo ni ya nani? Ni ya kwako, ni ya kwangu?
Kwako.
Sasa kwa nini uzuie nyimbo yangu niliokushirikisha wewe? Au nyimbo niliyomshirikisha mtu fulani, kwa nini uzuie wakati wimbo ni wangu? Nadhani cha msingi Harmonize ningemuelewa kama angesema nyimbo zozote ambazo labda Diamond ameshirikishwa ama Rayvanny ameshirikishwa, nyimbo hizo Rayvanny ama Diamond hastahili kuziperform. Ningemuelewa kwa sababu zile hazina hatimiliki ya Diamond wala Rayvanny. Lakini nyimbo ambayo ina hatimiliki ya Rayvanny ya Diamond unaizuiaje?
Kwamba anaogopa.
Kwa misingi ipi? Anaogopa. Tafsiri ni kwamba mawe yako pale waliposhirikisha. Nyimbo kama ya Wa unaizuiaje? Kwenye bato. Nyimbo kama ya Tetema Rayvanny amemshirikisha Diamond Platnumz unaizuiaje? Kuto kujiamini. Msanii wenu hajiamini. Mimi nilishawahi kusema na nitaendelea kusema siku hadi siku. Msanii wenu hajiamini, ndani yake ana madhaifu makubwa sana.
Yaani kuna vitu kwenye show anambia pengine makolabo, na mbona kama kwenye makolabo hapa sio wezi hawa wakubwa.
Ni sawasawa na mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga na wale USM Alger, sawa? Mvua ilinyesha. Wale wenzio walijipanga USM Alger. Walivyoenda half time wakavaa vile viatu vya kuto kuteleza kwenye mvua. Alafu Yanga waje waseme eti haturuhusu uvae hivyo viatu huko nyumbani kwetu. Eh? Ina make sense? Ndio ndugu yenu anavyojitetea kwamba nyimbo ambazo Diamond amemshirikisha mtu hata kama ni za kwake asiziimbe.
Lakini mfano angeruhusu hivyo ikatokea sasa bato, unahisi Harmonize kuna lolote ambaye anaweza kumshinda kwenye mambo?
Hawezi kutoboa Harmonize, na ndio maana yeye kwa sababu anajua hawezi kutoboa akaweka vipengele kama hivyo. Kama anajiamini yeye anaweza kutoboa, kwa nini aweke vipengele kama hivyo?
Ndio.
Ni swali ambalo wewe mtazamaji, mimi na wewe tujiulize. Anajiamini na mziki wake, kwa nini uweke quotation hizo, limitation hizo, kwa nini uweke? Nendeni mkafumuane pale Benjamin Mkapa. Mtu atoe hit song na yeye atoe hit song.
Pigo live pale.
Ipigwe. Amo hana hit song zaidi ya 10.
Lakini si ndo kwenye live pale
Hit song nakwambia zile, unajua nikisema hit song kuna watu nasema zile global
global, worldwide,
worldwide. Hamo hana zaidi ya 10.
au labda nyingine azoshirikishwa.
Utataja kwa Ngwaru, ukitoka kwa Ngwaru utataja Uno, sawa. Ukitoka Uno utakuja hii aloimba juzi I'm Single. Hizo ndo global international, na ile aliyoimba na yule Mnigeria yule Sarkodie, zile ndo global, na ile ambayo ameimba na Burna Boy, zile ndo global. Ukitoa hapo hana global song.
Sasa vile Melody alishirikishwa
Zile ameshirikishwa, hajaimba yeye, sio nyimbo zake. Sasa ukija kwa Diamond, mama yangu ni kiama. Ukija kwa Rayvanny ni kiama, global song. Kwa yeye mwenyewe alijikagua akaona kabisa hizi nyimbo za kiinternational ndizo ambazo Diamond ameshirikisha wasanii na ndizo ambazo Rayvanny ameshirikisha wasanii. Kwa hiyo hizi zinatakiwa kutoka.
kabisa.
Ndugu yangu, unajua kuna vitu vingine vina make sense na vingine havi make sense. Haya, mimi nimechukia Mr. Pimbi, nimenuna, nasemaje? Hatutaki hizo global za Rayvanny, hatutaki global hizo za Diamond. Anzia Diamond Mbagala mpaka unakuja nenda kamwambie, toka nenda kamwambie, nenda kaanzie kwenye Kitorondo, nenda kwenye Mawazo, toka hapo baba, huyu mtoto anajitakia mema huyu. Yaani hapa tujahesabu global hizo. Hey, mawazo, moyo, hatujahesabu kanyaga kanyaga.
Pende nani
Hey, nimpende nani hatujahesabu. Ah, huyu mtoto mwenda wazimu huyu.
ilimtoka
Ah, hamna. Inawezekana wakati anaongea alikuwa shakula tumbaku zake. Yani wakati anaandika ile statement kule Instagram alikuwa tayari ameshakula tumbaku zake.
au ule msemo wa Mario Blaza akateleza.
Inawezekana ndugu yetu kateleza, lakini Hamo hajateleza. Hamo ndo akili zake siku zote ziko hivyo hivyo, ana akili za kukurupuka. Na mimi wakati mwingine namuelewa anapokuwa na akili za kukurupuka, so yeye sometimes tumbaku.
Sema hii ya Single Again tour noma sana. Juzi tu hapa ameposti mzee wangu kajaza kijiji mambili huko Nyomi, watu kibao. Sema Makonde sasa kwa vizuri.
Unasema rudia swali lako maki hapa huko na mzee wa fact.
Semaje? Ile ya Single Again tour ile kwa Harmonize noma sana kwa sababu juzi tu hapa ametoka kukiwasha mwanangu, mashabiki kibao, wazungu tu kwa naimba nao kushoto kulia, kushoto kulia.
I'm single again hiyo.
Tour
I'm single.
again tour.
Nakutafutia material hapa ili nikupe data ambazo fact ambazo zimekamilika.
Nipe fact zenyewe. Sawa.
Harmonize tarehe 11 Juni Sehemu moja inaitwa Path. Atakuwa Badland Bar.
Tena.
Hii hapa. Juni tarehe 11 kuna sehemu inaitwa Path. Harmonize atakuwa Badland Bar. Hii hapa. Atakuwa wapi?
Ba.
Badland Alafu unasema hatua nini?
Ba.
Hatua imefanyaje? Nakwambia na nyingine. Hii hapa. Juni tarehe 16 Melbourne. Harmonize atakuwa Lux Night Club. Lux Night Club. Alafu unasema world tour hiyo. Unaenda kuimba kwenye night club, unaenda kuimba bar. Alafu unasema night club. Alafu unasema ni world tour. Anafanya show za kimataifa. Show za kimataifa unaenda kufanya bar. Mimi na wewe tuulizane. Burna Boy jana ameimba bar pale.
Uwanjani yule.
Burna Boy ameimba bar.
Uwanjani.
Ule uwanja umeingiza watu wangapi? Zaidi ya milioni, zaidi ya 80,000. Watu zaidi ya 80,000. Almost 100 watu wameingia mle.
Nyomo.
Watu walikuwa wanafuatilia kupitia television ni wangapi dunia nzima? Tunataka ufanye show za namna ile, afu ndo utupigie kelele. So unaenda kufanya sijui midnight bar, sijui nini club, afu unatuambia unaenda kufanya show kubwa. Unajua mtu ambaye anafanya show kubwa wewe? Unamjua au unamsikia? Ndo kama Burna Boy, Davido, Wizkid, Rayvanny. Rayvanny mambo ya baa ashapita haya. Haya kufanya show kwenye mabaa baya. Baba, si nimekusomea hapa na mimi ndugu yangu na wewe umesikia na mtazamaji kasikia.
Nimeona hapa. Ba kweli.
Alafu zingine za baa zinakuja, amesema Agosti Afrika, hajataja wapi. Hizi zote najua ni baa hizi. Zote baa hizo. Kuna kipya. Zote ni baa. Hata ile show aliyoifanya juzi, ile ilikuwa ni night club. Ujue vi night club vya wenzetu ni vidogo sana. Ni vidogo vimekaa hivi.
Kama VIP hivi.
Kama VIP. I wish hii picha nayo kuonyesha hapa, mimi nikutumie wakati naongea hapa, chukua muda sana kufanya editing. Uwaonyeshe wadau wajue nini Mr. Pimbi ninachokimaanisha. Picha yapo umeiona? Hapa ni stejini kwa Harmonize.
Ndio.
Watu wameishia hapa. Ni nini? Sika club haka. Haka sika club haka.
Ndio.
Haka sika club. Uwaonyeshe kama hawajaona vizuri waonyeshe. Mimi nikutumia WhatsApp.
Sawa, sawa, sawa.
Alafu unakuja Bongo unatutambia.
Ila watu wengi
Sasa kuna tofauti gani na maisha klabu?
hivi
Kuna tofauti gani na maisha ya klabu? Mimi nimekuuliza wewe swali la msingi. Kuna tofauti gani na la Chazi hapa? Na la Chazi. Tofauti hapa na la Chazi ni nini? Kwamba hapa kwa sababu watu wamelipia dola.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba isingekuwa Harmonize hao watu pia wangekuwepo club.
Wangekuwepo ndio. Kwani ameimba muda gani? Si weekend huyu. Sasa ameperform weekend? Aimbe Jumatatu mpaka Alhamisi uone. Aimbe Jumatatu mpaka Alhamisi. Hapa alipofanyia show ni club.
Kajaza watu kutokana na club.
Nani Harmonize bado ni mdogo sana. Ukiona msanii anaenda nje ana perform kwenye bar. Jamani bar. Yeye mwenyewe ameposti, imeandika. Yeye mwenyewe Harmonize amesema bar.
Pengine mtonyo mwingi.
Hakuna mtonyo mwingi bar wewe, una kichaa? Mtonyo mwingi bar. Huyo mwenye bar anaingiza shilingi ngapi?
Sasa wazungu mambo ya madola.
Wewe ukiangalia hapa ni watu wangapi hapa? Wamezidi 100 hapa. Kuna watu 50 hapa. Angalia wewe mwenyewe. Kuna watu 50 hapa.
Watu 50 wanaenda.
Hamna. Yaani hao wameenda sana 30 35.
Bibi bwana.
Wameenda sana 30 35.
Usiona ukiona vichwa mfano hapa.
Watu nakwambia wameenda sana watu 30.
Unajua tukihesabu tu mstari hapa tunapata 100, tunapata 100.
Bana wewe nakwambiaje? Uwawekee watazamaji hii video ninayokuonyesha. Uwawekee. Wameenda sana hapa jamani. Tuseme kul haki. Wameenda sana ni watu 30 35. Au hapa. Sio elfu 30, ni 30, ondoa elfu. Watu 30, yani moja mpaka 30. 30 35 hii hapa.
Taiweka watasema kwenye comment hapo.
Ndio maana nakwambia hamna tofauti, angefanya nani show hapo la Chazi Sinza. Ni yale yale. Yaani sasa umsikie msanii ameenda kufanyia show la Chazi pale. Alafu upige kelele.
Ila msanii wa kutoka Kigoma, Mwanza huko nini, akifanya la chazi anaonekana msanii mkubwa, wakati kumbe amefanyia baa tu. Ndo hayo ya Harmonize. Anatoka hapa anaenda Marekani kuimba kwenye maklabu na mabaa, anaonekana mkubwa. Ukubwa gani? Wakubwa umewaona jana kwenye UEFA, wakubwa umewaona jana.
Mambo yao.
Mkubwa Diamond umeona aliimba kwenye Africa Cup of Nations. Ah, hukuona?
Uliona?
Niletee show ya Harmonize ya namna ile.
Si hatua kwa hatua.
Tangu ameanza kuzaliwa, niletee show ya Harmonize ya namna ile.
Si ngazi kwa ngazi.
Niletee show ya Harmonize ambayo aliimba kwenye arena kubwa. Rayvanny kaimba Paris. Baba, jiji la starehe, Paris Ufaransa. Jiji la gharama. Rayvanny kaenda kuimba pale kwenye jiji la Paris, kwenye arena kubwa.
Hatari. Bana, sasa tukiachana na story hizo, tumara katika lile jambo la Paula lile. Paula akazungumzia kwa sababu zile reality shows na kwa mtu anazungumza ukweli, au sio? Kashishi. Kwenye ile reality show tunajua kuwa watu wanazungumza ukweli kwenye movies za aina zile za reality show. Paula akazungumzia mle akasema yeye anamchukia sana Harmonize. Licha ya kwamba wame move on, kila mtu na maisha yake, lakini bado katika jambo la kulizungumzia yuko zake na Marioo, lakini ukweli akasema yeye anamchukia Harmonize. Si labda angeliacha tu.
Yeye Paula anamchukia Harmonize kwa lipi?
Ni opinion yake tu kwamba bana mimi simkubali tu.
Sasa mbona amechelewa kusema? Yeye mbona amechelewa kusema? Yaani unasubiri mpaka Harmonize akung'ate ndio uanze kusema namchukia Harmonize. Amechelewa kusema. Unasubiri Harmonize akung'ate, ale kuku na mayai ndio unakuja kuongea namchukia sana Harmonize, inasaidia nini?
Chelewa.
Ndio tuulizane sasa maswali. Ni kipi ambacho kinasaidia? Harmonize amesha kung'ata, kang'ata na mama yako, kakung'ata na wewe, afu ndio unakuja kwenye reality show unasema namchukia sana Harmonize. Unamchukia kwa lipi? Wakati unampa pipi ulikuwa hujui kama Harmonize ni mbaya? Alikuwa hajui kama Harmonize ni mbaya. Alikuwa hajui.
Mambo yanaweza akabadilika
Mimi nakwambia nisikilize, yule mtoto mpaka mama, reality show yao imebuma. Sasa wanajaribu kutengeneza content ambazo zitawasaidia kuboost reality show zao. Lakini what I'm telling you ni kwamba reality show zao zimebuma. Kwa hizi ni njia ambazo wanatafuta kutengeneza story walau watu waende kukimbilia reality show zao, lakini kushne kushne, mimi nakwambia kushne, shughuli ya mama na mtoto imeisha.
kabisa.
Sasa hivi kwanza hakuna mtu anayeshtuka na Kajala, hakuna mtu anayeshtuka na Paula. Wewe umeona kuna watu wanashtuka? Kaingia choo cha kike nani mkenge huyu Marioo